Haunisumbui ni moja pia kati ya ngoma ambayo inasumbua sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ameweza kutuonyesha utofauti wa vitu vingi sana ambavyo yeye anavifanya, na sasa hivi ninavyokusogezea hii story, Haunisumbui ina lisali moja kuanzia ipakiwe katika YouTube channel ya Diamond Platnumz, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii sasa, lakini inakimbiza kinomanoma mpaka sasa hivi ambavyo mimi nakusogezea hii story. Haunisumbui ni ngoma ambayo watu wengi sana wanaitafsiri kwa namna tofauti tofauti. Haunisumbui ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ina viewers 66,000K, yani ikiwa ina lisali moja kuanzia ipakiwe na viewers hao hapo. Haunisumbui ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ina like 9.1K, yani tunazungumzia likes 9.1K. Alafu sasa tukizungumza kuhusiana na dislike, kama kawaida, kitu kizuri hakikosi wapinzani, na wapinzani sio kwamba wanakuchukia, no, kuna mapungufu ambayo itakuwa wao wameyaona, wanataka uyabadilishe. Ziko dislike kama 329. Haunisumbui ni ngoma ambayo kwa lisali moja imeweza kumpa Diamond Platnumz komenti zisizopungua chini ya 3.1K, yani watu wakiwa wamekomenti comment ambazo zinamjenga na kumboresha zaidi Diamond Platnumz, lakini nyingi sasa zikiwa zinamuish sana Diamond Platnumz happy birthday, kama alivyotuelekeza katika lingoma la Haunisumbui. Watu kwanza wakalipokea kwa sababu ameweza kupakia hiyo ngoma, alafu ngoma yenyewe ina hashtag ya Haunisumbui, hashtag Diamond Platnumz, hashtag Wasafi. Alafu baada ya hapo akasema kabisa kwamba ni birthday gift to the France to enjoy Haunisumbui, ambayo imeproducer by Liza, ambapo ni moja pia kati ya wimbo ambao mpaka sasa hivi unazidi kusumbua, unazidi kufanya vizuri. Watu wengi wameupokea wimbo kwa staili tofauti tofauti. Mimi ambaye nakudondoshea hii story na kudadavulia nimeupokea kwa staili tofauti. Wewe unayenisikiliza, kama umeweza kusikiliza, hata nao utaupokea kwa staili tofauti. Tukianza na mimi staili yangu, alafu nije na ya kwako na ya wengine na comment baadhi za mashabiki, basi utaelewa ni kwa nini nakuelezea kwamba Haunisumbui ni ngoma ambayo imepokelewa na mafans, lakini kwa hali tofauti tofauti, kila mmoja ameweza kuchambua kinamna yake, and that's why tunaenda tunarudi, tutabaki pale pale kwamba huu wimbo Diamond Platnumz sio dongo kwa mtu yeyote, kwa sababu watu wengi wameamini kabisa ya kwamba hii ni ya upande wa pili, kwamba waambie Haunisumbui, lakini basi wimbo huu ndani mashairi unamzungumzia mtoto wa kike. Hapa amezungumza vingi sana na vyote hivi vinamuhusu mtoto wa kike. Hakuna ambacho amekizungumza basi kikaonekana kabisa kwamba eti ni ujumbe kwa upande wa pili kule ambapo tunajua kabisa kwamba kuna utofauti kati ya Team King Kiba, lakini pia vile vile tukija Team Konde Boy, alafu sasa na WCB. No, huu ujumbe ambao upo kwenye Haunisumbui ni ujumbe mahususi sana kwa mdada, mtoto wa kike ambaye alikuwa anamsumbua Diamond Platnumz, mtoto wa kike ambaye anataka kumzibia zibia mariziki Diamond Platnumz na mpenzi wake mpya, mtoto wa kike ambaye kiukweli amemwambia kwamba si kanda mbili, yani vyote havimpendezi huyo mtoto wa kike. Kuwa na ngoko usio nawiri, tope ni utelezi, utaishia kututabiri tubomoke, ina ni songa miezi, Mola ameshataka dhiri, usijichoshe, halivunjiki penzi. Umeona eh? Kwa hiyo hapa tunapata kabisa direct kwamba huyu ni mtoto wa kike. Kwanza ameambiwa hata kanda mbili hazimpendezi, unaona eh? Na vitu vingine vingi ambavyo ameeleza kuhusiana na huyu mtoto wa kike, mpaka amemuelezea ni jinsi gani ambavyo makeup zinamchujika, yani hata akijiremba akijifanyaje basi hapendezi. Lakini Diamond Platnumz haangalii tena nyuma, ana move on, alafu hamsumbui kabisa. Ndio maana huu wimbo akaweza kudedicate, amesema ni kwa mafans, alafu amesema Haunisumbui. Ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi sana wanasema sasa kama ni dedication kwa mafans na nyie mmeizungumzia kinamna tofauti tofauti, mnaanza kusema amedisi upande wa pili. Kama alikuwa amedisi upande wa pili, isingekuwa ni dedication kwa mafans. Kwani mafans wamefanya nini? Mafans ni moja pia kati ya watu ambao wanakubali kile kitu kizuri ambacho amekifanya Diamond Platnumz na wasanii wengine wengi. Huyo ndiye fans, huyo ndiye mtu ambaye tunamjua kwamba anajulikana kama fans. Lakini tukija Kwa upande wa pili, hao wengine sasa, hao ni watu tu ambao wanaujua mziki, lakini pia vile vile unakuta ni naye anasikiliza, lakini is not kwamba ni moja kati ya wale mafans wa Diamond Platnumz, lakini ameweza kuwa dedicatea mafans wake wale ambao wanapenda vitu vizuri kutoka kwake. Na tukumbuke tu kwamba Diamond Platnumz aliachia Ongeza ambayo pia hajaitolea video, lakini pia amekuja na Haunisumbui ambayo pia hajaitolea video. Of course ni ngoma tu iko audio na ina lisali moja katika YouTube channel ya Diamond Platnumz, lakini huko kwenye mitandao ya kijamii hapatoshi, atupumui, watu wameichukua na ameweza sasa kuwagusa wale wengi ambao wanateswa katika mahusiano kwa namna moja ama nyingine na watoto wa kike. Lakini pia Diamond Platnumz ameongeza tena kingine, and that's why nakueleza kabisa ya kwamba hii ngoma kiukweli kama ni mashairi ameyapangilia. Sasa tuzungumze kuhusiana na vitu ambavyo alikuwa anavifanya Diamond Platnumz kule nyuma kabla ya Nenda Kamwambie, nyuma sasa kina Mbagala na ngoma nyingine nyingi ambazo alikuwa anazifanya kipindi kile mdogo mdogo, na ngoma nyingine kabla hatujamjua kama Jeje. Unajua hii ngoma ambayo ameitoa Haunisumbui, basi watu wengi wamezifananisha na ngoma za kina Nenda Kamwambie, kina Mbagala, unaona eh? Kwa hiyo watu wengi sana wakasema yes, Diamond Platnumz achuji. Diamond Platnumz ni msanii ambaye bado yupo stili leo, kesho na kesho kutwa. Ni moja pia kati ya msanii ambaye anazidi kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kuiwakilisha Tanzania yetu vizuri. Ni moja kati ya msanii ambaye anajua anachokifanya, anajua kivipi, anajua kupangilia mashairi. Kwanza kabisa nyimbo zake anazungumzia uhalisia, yani ni story ambayo ipo kwenye maisha, kwamba wimbo hautochuja kwa sababu kila leo, kila kesho, kila mtu anaumizwa na mtoto wa kike kwenye mahusiano, and that's why Haunisumbui muonekana ni moja pia kati ya ngoma ambayo ina utofauti ndani yake. Ni ngoma ambayo itaenziwa kizazi na kizazi, itatumika kesho na kesho kutwa. Ni tofauti na ngoma nyingine za nyuma ambazo zina mpito tu kwamba haziwezi kuenziwa wala haziwezi kutumika sana, lakini Haunisumbui pamoja na Ongeza zimeonekana nyimbo ambazo zinaanza kumrudisha Diamond Platnumz kule ambako tulikuwa tumemsahau kipindi kile, tulikuwa tumeshazoea Diamond Platnumz wa kulalamika, Diamond Platnumz wa kutu advise kuhusiana na mahusiano. Basi amerudi hapo, ametuambia ya kwamba mtoto wa kike hamsumbui tena eh? Yule ambaye alikuwa anamsumbua, mtoto wa kike ambaye akipaka makeup inachujika, mtoto wa kike ambaye amekosa nuru, amekosa bahati, hana, yani anaitwa kunguru, akifika wananuna, ndondondo mwanachururu, asiye mbuzi watakachuna, mengine ni sikufuru. Yani ana mengi ya kumwombea mtoto wa kike ambaye hamsumbui sasa hivi, ila tu anachozuia ama anachofia asije akamkufuru Mola wake. Alafu ukiangalia tena leo is the special day, ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa, alafu pia ameweza kuachia pongezi na zawadi kwa mafans wake, ikiwa ni for the first time kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, alafu akatudondoshea ile zawadi kama hili hapa, ndo kwa mara ya kwanza kabisa. Na tukumbuke tu ya kwamba ndio kwanza miaka yake 31, akiwa na miaka yake 11 kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, akiwa atetereki, aanguki wala shuki. Of course tumeona upinzani ni mkubwa mpaka watu wamesema hivi, hii Haunisumbui sio ya upande wa pili kweli, kwa sababu yamkini ameamua tu kumwimbia mdada, lakini amemaanisha upande wa pili, maana tumeona mengi aliyozungumza kama hii point ya kwamba umekosa nuru, umekosa bahati, huna, unaitwa kunguru, ukifika wananuna, ndondondo wanachururu, asiye mbuzi watakachuna, mengine asikufuru. Mbona kama hii point kama design fulani hivi upande wa pili jamani, kwamba amekosa nuru hata bahati hana, kwa sababu kuna mengi ambayo huwa yana happen tumeyaona na tunaamini kabisa ya kwamba tukiachilia ule mchezo wa kuibiana penseli na kufichiana na kujidai kwamba eti umemsaidia kutafuta, tunakuja sasa kwa hainistui, tukimaliza tunakuja sasa haunisumbue. Unaona mambo kama yanaingiliana fulani hivi na mambo yanazidi kuwa moto, sisi tunabaki sasa tukichambua which side ambayo imeweza kufanya kitu kizuri. Tumeona kabisa kwamba sasa hivi habari ya mjini ni Haunisumbui. Haunisumbui ni ngoma ambayo sasa hivi watu wengi wanaisikiliza, watu wengi wanaifuatilia, sio kwa sababu Diamond Platnumz ana timu kubwa ya watu, yani tayari ana update nyingi, amemake headline, ni moja pia kati ya msanii ambaye anafuatiliwa. No, ni Kwa sababu pia hata hichi ambacho ameweza kukiachia kwa siku ya leo ametukumbusha enzi za Nenda Kamwambie. Kwa hiyo sisi bana tumeamua pia kumpokea kidesign hiyo hapo, na tumeona kabisa kwamba kumbe Diamond yule wa Nenda Kamwambie bado hajapotea. Maana watu wengi sana walikuwa wanasema, unajua Diamond Platnumz anatoa mangoma ya kubang sana, sio anatoa mangoma gani ambayo yanawafanya watu kurukaruka. Sasa hivi tunataka aturudie kule ambako alianzia, arudi kule kwa Nenda Kamwambie Mbagala. Haya basi, Diamond Platnumz amekuja na Haunisumbui, kamzungumzia mdada huko ndani. Lakini pia ingoma ukichambua vizuri utakuta kabisa kwamba kuna baadhi ya maneno pia tunaweza tukakubali, maybe anaweza ikawa kweli ni fumbo kwa upande wa pili, ikawa ametupia pia kwa wale wengine ambao wanataka kushindana na yeye, na wakati Diamond anajua kabisa kwamba hamna chochote ambacho kinawafaa kwa sababu hata kanda mbili haziwapendezi, alafu pia vile vile wamekosa nuru, hawana hata bahati, na pia kila wanapofika huwa watu wananuna, unaona, yani kwamba watu hawaenjoy, wananuna tu kwa sababu hawajui kuwafanya watu waenjoy. Lakini pia kwa upande wa pili tukimweka pia mdada, pia ina maana kwamba huyo mdada kila anapofika watu huwa wananuna kwa sababu maybe anawakera kwa tabia zake. Alafu pia vile vile tusahau kwamba alielezea kwamba eti mkwe hakutaki. Kwa hiyo tunarudi tunakumbuka mengi sana, maybe kuna dedication imepelekwa mahali, lakini pia vile vile yamkini ikawa kuna kitu kingine ambacho ameweza kukizungumzia chenye maana zaidi na hiki ambacho sisi tunakifikiria. Nimekuchambulia ngoma ya Haunisumbui ya Diamond Platnumz, Haunisumbui ambayo sasa hivi na lisali moja, Haunisumbui ambayo inakimbiza kuanzia viewers, likes mpaka comment, Haunisumbui ambayo ni the gift to the fans ambayo tumepewa na a boy from Tandale. Tunamzungumzia Simba Diamond Platnumz, star wa Tanzania anayetuwakilishia Afrika yetu vizuri sana. Main entertainer wako wa nia, na endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, alafu endelea kuenjoy mastori mazuri, mastori mazuri.